Unapokuta tango au ndizi kwenye chumba cha mwanadada, usije ukala, kitakukuta kama kilichomkuta huyu bwana. Tango mbona linanuka harufu ya ukakasi jamani? We Natasha, Natasha, tango hili, tango gani jamani? Wasikia harufu ya ukakasi. We Natasha!
Mami, mboga imekaa.
Aya, iambie iamuke ukae. Iambie.
Mam, shweli, si ni mboga ya jana.
Kama ni mboga ya jana, inafanya nini leo?
Mam, siwezi kula mboga imelala.
Aya, ngoja iamuke basi. Nikienda kuwatafutia, si wa mnalala. Sasa mboga ikilala shida iko wapi?
Eti baba, kirefu cha HIV hapo ni nini?
Kirefu chake hapo ni hamu inayovaa mwili.
Ah, hamu inayofaa mwili.
Ehe.
Sasa leo walikuja wale wapima ukimwi shuleni.
Na ulipokuwa zumbukuku ukawakimbia.
Ah, sikuwakimbia bana.
Ila
Walinipima, wakanipa ushauri na wakanipa yale mampira leo tuna mbele kidoti kwa mbele.
ni kwa nini wakupe ushauri?
Nilikutwa na sijui HIV, sijui ndo ukimwi.
Ati
Upungufu wa kinga mwilini.
upungufu wa kinga gani?
Mwilini.
Wewe ukimwi.
Mimi.
Huyo dokta aliyekupa ushauri alikwambia ukifukuzwa nyumbani unakuwa na maisha gani?
Au ushauri ya kunipa.
Sasa ngoja nije nikupe ushauri
Wewe ushauri gani?
wa kufukuzwa nyumbani, unaenda unaishije mtaani?
Kot. Jamani kweli mtoto wa nyoka wa nyoka. Hivi wewe Nasibu wa kutokumhudumia mwanao au umelisi tabia kwa mzee Abduli wewe? Kwani umhudumii mtoto lakini? Sasa Hakim, kweli mimi nashindwa kumhudumia mtoto na nyumba South Africa, alafu mimi ndo msanii wa kwanza East Africa nzima, yani najulikana na makampuni kibao na miradi mingi na makolabo mengi makubwa na kina Rick Ross, wakina Neo, wakina Omarion. Alafu wewe mwenyewe unajua bwana, mimi lebo kubwa ujue. Mr. Chibu D Chibu D Simba Young Original COZ Mr. President, rais wa Wasafi. Kweli nishindwe kuhudumia kitoto jamani? Babu, hujaja kufanya plomo hapa. Ishia hapo hapo. Haya, hivi na wewe mbona uliziki wewe? Yaani unagubu kama ndugu wa mume. Kila ile unayopewa unaona ndogo. Unamfanya mwenzako ATM mashine kitu gani? Haya, tuambie, mtoto apati nini? Kwanza mtoto wangu apati malezi ya pande mbili ya baba na mama. Alafu pili, mwanangu anadhoofika, apati safari za kutoka hapa kwenda South Africa, za kutoka hapa kwenda Dubai, za kutoka hapa kwenda UK. Mwanangu tu mimi anapelekwa Tandale, imezidi sana Magomeni au Tabata. Mimi bwana, hicho ndo kinachoniuma. Alafu na cha mwisho, siku moja moja awe anakuja kwangu na kulala. Sasa wewe unataka bwana, unataka matunzo ya mtoto.